Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari kubwa inayosomeka bajeti ya Magufuli kusomwa Juni 9, itajadiliwa kwa siku 9 Dodoma. Pia bunge kujadili ripoti ya CAG. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Makonda watimua vigogo wawili, habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inayosomeka hakuna anayeonewa utumbuaji wa majipu, ni kauli ya Mama Samia, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari picha lakini hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe wakati alipokwenda kumpa pole baada ya kifo cha kaka yake kanali mstaafu Maximilian Mbowe nyumbani kwa marehemu Tegeta jijini Dar es Salaam. Hizo ndo habari kubwa katika gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Jambo Leo, siku 265 za Lowassa nje ya CCM, CUF Chadema wanufaika, CCM wapata hasara. Ni habari kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Serikali kubanwa kwa maswali 553. Habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, vigogo jijini Dar es Salaam, vigogo jiji la Dar es Salaam wakalia kutikavu. Makonda azitaka mamlaka za uteuzi ziwaondoe, afichua siri mkataba tata, TAKUKURU kufanya uchunguzi. Habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili la Majira. Ofisa mazingira aangua kilio mbele ya DC. Habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini habari nyingine, utumbiwaji majipu serikalini haumwonei mtu, ni kauli ya Samia, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gazeti la Mtanzania, Lugumi hachomoki bungeni, ni kauli ya Ukawa. Lema asema kambi ya upinzani itakula naye sahani moja. Mchungaji aanguka kanisani akibatiza. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Raia Tanzania, Symbion katika kashfa nyingine yaingiza TANESCO katika deni la bilioni 560. Magufuli arejesha uhai CCM Arusha. Chadema ya garagazwa serikali za mitaa. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Raia Tanzania. Nikigeukia kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari inayosomeka Simba fungu la kukosa. Inaweza kuwa fungu la kukosa kwa Simba baada ya kupoteza kwa bao 1-0 mechi dhidi ya Toto Africans na hivyo kutia ugumu mbio zake za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pluji Mwakunwa na kiwango cha Yanga, Leicester ya banwa, Liverpool safi. Habari nyingine za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Jambo Leo michezo, Simba Sports Club mchezo huu hautaki hasira. Leicester yapunguzwa kasi Liverpool hiyo, Yanga yapania kufuta uteja Cairo. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira ukurasa wake wa michezo, Toto ya waiduaza Simba, kesi Mayanja walambwa red card, Yanga yaondoka na matumaini kibao. Habari za kimichezo kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, Simba Sports Club chali, Toto yaipiga moja na kuipunguzia kasi ya ubingwa. Mashabiki Simba Yanga wapigwa mabomu Taifa. Mtanzania ashinda tuzo ya filamu za kigeni Marekani. Ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Raia Tanzania, Yanga ya bipu serikali. Ni uongozi wa klabu ya Yanga juzi umeandika barua Baraza la Michezo Tanzania kuomba kusogezewa muda wa kufanya uchaguzi mkuu. Simba hoi, mabomu ya rindi mataifa. Habari nyingine ya kimichezo kwenye gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Bingwa lenyewe limeongozwa na habari inayosema Yanga yafunga njia za Waarabu, timu yaondoka kibabe da Pluji mwaja na mfumo wa kuziba pande zote za Al Ahli, kuwapa uhuru Kamusoko Niyonzima kuonyesha ufundi katikati. Mabomu ya rindima taifa ni baada ya kipigo cha Simba. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili wameteleza Leicester wabanwa na West Ham, Arsenal yashushwa nafasi ya 4, Rangers yaipiga Celtic. Habari nyingine ya kimichezo kwenye gazeti la Bingwa ukurasa wa nyuma. Gazeti la Champion, Yanga wakwea pipa kijeshi, watu wa Misri saa 8 usiku, Pluijm abadili mfumo kuiua Al Ahli, Aveva asubiri ripoti amhukumu Mayanja. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili Leicester, Arsenal zabanwa England. Hivi Pellegrini anamaanisha anachokisema. Habari nyingine ya kimichezo kwenye gazeti.